Tafadhali bonyeza neno subscribe ili upate taarifa zetu zote pindi zinapotoka. Asante.
Makombora. Irani, tumeona makombora ya Irani yanayoweza kurushwa kutoka majini mpaka ardhini au majini kwenda majini. Tukaona kwamba nyambizi ni kifaa kimojawapo cha kijeshi kinachoruhusiwa au kinachoweza kurusha makombora kikiwa majini. Sasa basi, makombora yanaweza karushwa kutoka majini kwa kutumia meli za kivita au manowari. Irani imetengeneza manowari za kijeshi, meli za kijeshi zinazoweza kurusha makombora kwa usahihi wa hali ya juu. Miongoni mwa manowari mpya za Irani ni manowari inayoitwa Shahidi Suleiman. Shahidi Suleiman ni manowari ya kijeshi ya Irani inayorusha makombora kwa ufasaha kutoka majini baharini kwenda nchi kavu au majini baharini kwenda majini huko huko. Miongoni mwa manowari za kijeshi za Irani kuna manowari inaitwa Alborz. Alborz huvurumisha makombora ya chini ya maji yanayoitwa torpedo. Hizo meli zimesheheni makombora yanayoweza kulenga malengo mpaka yaliyo umbali wa kilomita 2000 au unaweza ukaongelea mita milioni 2. Ni makombora ambayo yanaweza yakarushwa kutoka katika bahari ya Sham, katika mlango bahari wa Babu al-Mandab, pale yanapotokea mapigano baina ya Yemeni na majeshi ya Marekani ya majini, mpaka Tel Aviv nchini Israeli, katika mji mkuu wa Israeli. Ni makombora yanayoweza kurushwa kutoka katika guba ya Aden mpaka Riyadh, mji mkuu wa Saudi Arabia. Nimetoa mifano ya nchi hizo mbili kwa sababu ni nchi zinazochukuliwa kama maadui wakubwa wa Irani katika Mashariki ya Kati, zote zikiongozwa na Marekani. Na ni kwa sababu hii, mbali na yote yanayoendelea, Marekani haijaamka moja kwa moja kuivamia Irani na kufanya mashambulizi katika nchi ile. Inaishia kupiga wa Yemeni, inaishia kupiga Iraki, inaishia kuipiga Syria. Wale wote wanasaidiwa na Irani. Haina tofauti na Marekani anavyomsaidia Mwisraeli, lakini Israeli anapigwa. Mara nyingi Hezbollah imevurumisha makombora yakapenya ulinzi wa anga wa Israeli na kupiga Tel Aviv. Hamas imevurumisha makombora toka Palestina mpaka Tel Aviv. Makomando wa Hamas walipenya mipaka wakaingia mpaka katika nchi ya Israeli bila kuonekana, wakashambulia then wakarudi Palestina. Ndo chanzo cha vita inayoendelea sasa hivi kati ya Hamas na Israel. Kwa hiyo sio jambo la ajabu. Naam. Niambie. Okay. Korea Kaskazini kuna nini? Okay. Korea Kaskazini unasema imeunda kombora jipya la hypersonic. Aya, taarifa ziko wapi hizo? Sawa sawa. Na Korea Kaskazini satellite tena. Satellite ya kijasusi. Oh, Korea Kaskazini imerusha satellite ya kijasusi. Oh, sawa sawa.
Basi hizo taarifa basi ngoja kwanza nije nizitafute, ni uje unipe habari kwa undani, uje unipe habari kamili. Haya, asante.
Mwisho wa habari hii ndo mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe ili usikose habari zetu makini muda wowote ule pindi zinapotoka. Zitue kiganjani mwako, usikilize kwa makini, uelewe kinachoendelea ulimwengu. Hapa ni makombora na mabomu tu, mizozo. Asante.